Watu wa Ntimaru, hamujambo? Hamujambo tena. Hebu nione kwa mkono wale wamefurahia hii ugeni wa rais na vile ametutembelea. Rais, hapa Ntimaru ni kwako, na hapa Kuria tuko na sub counties 4, tuko na Kegonga, tuko na Ntimaru, tuko na Kehancha na tuko na kule Mabera. Na umefanya vizuri sana mtukufu rais kuwatembelea kwa kila sub county. Hao walikuwa na kusubiri kwa hamu na gamu. Si mlikuwa mnasubiri rais? Na rais ukirudi tena sasa uanzie na hapa, kwa sababu hao watu wamekaa hapa tangia saa 8 hadi saa hizi na wanakupenda sana. Mulikaa kuanzia asubuhi? Mulimsubiri rais kuanzia asubuhi? Sasa rais, hapa hii eneo ya Ntimaru na hii mradi ya ujenzi ya manyumba, unajua watu wataishi hapa, watu wengi. Tuko na hospitali ingine hapa kidogo yetu ni level 4, na watu wakiishi hapa wengi wanaona Kegonga ni mbali, Migori ni mbali, na hizo sehemu zingine ni mbali. Kwa hivyo hii mradi vile ni mzuri hivi, ukipata pesa kidogo utusaidie tuamushe hiyo hospitali hapa. Si hii ni mzuri, hiyo ni mzuri. Vile vile rais, hata sisi kwa kaunti tumepanga huko mbeleni tutakuwa na manispaa mingi, na tunataka vile vyumba vinajengwa hapa tujipange vizuri, tupate maji na sewerage hapa mzuri, na tunaomba msaada kutoka kwa serikali ya kitaifa ili tuwe na maji ya kutosha, tuwe na sewerage system ya kutosha, ili hapa wakati tutaitangaza kama manispaa sitakuwa sawa. Wangapi wanataka Ntimaru iwe manispaa? Mzee, hapa ukiangalia hii eneo ya Kuria, uzalishaji wa chakula ni mzuri sana eneo hii, na sisi kama county government tunatambua hii eneo ni eneo ya kahawa, hii eneo ni eneo ya chai. Sasa tukipata viwanda au vijana wapate ajira, si mimi mnahitaji ajira? Mnahitaji ajira. Na sasa ile swali ya mwisho nataka kuuliza, si mnaona rais ni mtu wa bidii? 2027 ikifika itakuwaje? Hebu semeni kwa sauti, itakuwaje? Itakuwa nani? Itakuwa nani? Asanteni sana rais, ukipata nafasi urudi hapa. Asante sana Your Excellency.
Asante sana. Wewe Kitayama, mbunge wa hapa aseme dakika moja, alafu niite seneta. Kitayama aseme.
Asante sana. Ntimaru oye! Ntimaru oye!